Okay, bwana mtazamaji wa Neat TV, sijatarajia kuweza kuona ujio uwepo ni mkongwe ambao anaujua mziki kweli kweli bwana. Da, Soggy Doggy, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, mimi naomba nikupe hongera sana kwa yaani kusiamini kukuona siku ya leo bwana.
Ah, shukrani, Mwenyezi Mungu ndiye anasaidia.
Okay.
Tuko hapa, ni hivyo, ni mipango yake.
Okay, labda pengine bwana Soggy Doggy, yani wewe ni mtu mkubwa, yani na umeweza kufika hapa, yani labda kipi kicho ambacho umeamua uweza kufika wewe kama msanii kuweza kufika siku ya leo, na kitu ambacho mtu hawezi kutarajia kama na wewe ni msanii mkongwe sana. Yaani hamna mtu anaweza kutarajia kama Soggy anaweza kawepo hapa siku ya leo katika Miss Kinondoni.
No, yani na vitu vya wanawake ni kwamba miaka yao hakukuwa na mambo kama haya na vitu ambavyo hawavijui pia. Mamangu mkubwa amewahi kuwa mtu mkubwa kwenye hii tasnia yao ya urembo. So nikitokea hapa sio kama ni bahati mbaya, ni vitu ambavyo vinanihusu. Mimi natokea na wilaya Kinondoni, eh? So hii ni Miss Kinondoni, why isitokee?
Okay, Soggy Doggy, kuanzia toka zamani, kuanzia kibanda cha simu.
Mziki ni mzuri, vijana wanafanya mziki mzuri, wanapata hela zaidi kuliko ambavyo sisi tumewahi kupata, wanaishi maisha makubwa kuliko ambao sisi. Hata mimi siishi maisha makubwa, hata robo ya wanaoishi yao wao. Kwa hiyo mimi nawapongeza, wako vizuri.
Okay, Soggy Doggy, BASATA hivi karibuni wasanii walilalamika vikali kwamba wanakuwa wamekuwa gharama kubwa sana katika kujisajili.
Sio gharama hivyo, watu wanalipwa hela nyingi kwenye show bwana, na wasanii wanalipwa hela nyingi kwenye show. Wajisajili BASATA ni hela ndogo sana. Show moja anayolipwa msanii analipwa milioni 10, BASATA ifiki hata 100,000, au unasema ni gharama kubwa? Huo ni uongo.
Kwa hiyo
Msanii akilalamika kwamba BASATA eti inachaji hela kama ni TCRA, ni kesi ya TCRA. Mimi naomba tu wajaribu kupunguza hivi vitu kwa sababu maisha yetu ndio haya. Sisi tunaishi maisha duni sana. Watu wasione kwenye TV na magazeti wakatuchukulia tunaishi maisha makubwa. Sisi tunaishi maisha ya kawaida sana. Na watu wengi ni waongo. Sisi tunaishi maisha madogo sana. Anyway, kuna watu sisi ambao tunaenda extra mile, tunafanya vitu vingine vikubwa. Basi TCRA na BASATA wajaribu kidogo kulegeza legeza uzi ili mradi watu wote tuweze kula huu mkate. Huu mkate ni mkubwa ambao mimi nikipata, kuna ndugu zangu kama Chumu, ndugu zangu Muleba watakula pia. Kwa hiyo tujaribu kuangalia katika picha kubwa hivyo.
okay, tunamaliza hivi nani Soggy Doggy. Wasafi Festival mwezi huu umetangaza juzi hapa. Je, tutarajie labda pengine unaweza wakakupa nafasi ukawepo pale Soggy Doggy. Unaweza ukashiriki?
Hela labda uwe chizi.
Mimi kama mimi. Au sio?
Yeah, mimi hela nachukua hata sasa hivi.
Asante.
Show sasa hivi nachukua.
Asante sana.